Ni kuchapa ule mtoto na umwambie, toka kwa macho zangu, nimesikia.
Mvua nyingi sana.
Hivi leo watu wamekataa kwenda kanisani kutafuta maandiko, lakini wanaingia katika misikiti, wanaingia katika kanisa, wanarukaruka. Ukiwauliza andiko hawana. Mwalimu, Petro wa kwanza 3:15,
Petro wa kwanza, muwe tayari siku zote
3:15. Muwe tayari siku zote
kumjibu kila mtu awazaye habari za tumaini iliyo ndani yenu, lakini kwa upole na unyenyekevu.
mlio na nini? Kwa hivyo wapendwa, unapokuuliza wewe ni Mkatoliki, nani alikwambia ujue leo wewe ni Mkatoliki?
Mvua ni mingi, inanyesha sana, lakini injili inaendelea.
Mbona una imani ya Ukatoliki? Watu wananyamaza. Nilizaliwa nikapatana na wazazi wangu wanaenda Katoliki. Wewe unataka nikwambie mkazi wa Ivakale, kuzaliwa kwako hakutakupeleka mbinguni. Wewe utakosa mbinguni kwa minajili ya kusema ujue wazazi wangu walikuwa Katoliki, wazazi wangu walikuwa kwamba ni Waislamu, wazazi wangu. Hakuna kitu ya wazazi. Tafuta maandiko upate kusoma, tafuta Biblia. Sasa ninauliza Biblia, je, kuna maana watu ambao waabudu siku ya Sabato kuna raha kwa watu wale ama ni nini? Waibrania 4 aya yake ya 9.
Inasema basi imesalia raha ya Sabato
Teremka. Basi ati imesalia raha Sabato.
kwa watu wa Mungu.
Kwa hivyo watu wa Mungu lazima waabudu siku gani?
Sabato.
Siku ya Sabato. Na siku ya Sabato si nyingine, siku ya Sabato itasalia kwa Jumamosi. Wewe ukiwa